Sana.
Amen.
Tunawasalimu na tunawapokea mjina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tunafurahi kuwaona tena. Kwa juma tumetengana, lakini Mungu ametukusanyisha. Mungu apewe sifa sana.
Amen.
Mbele tuanze, wewe tujitie mbele za Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa sababu umetulinda juma yote na umetukusanyikisha pamoja kwa neema zako, jina lako lipewe sifa.
Amen. Amen.
Shabaha ni moja tu, ili siku moja tukuone Baba.
Amen.
Tusamehe dhambi zetu, penye tulienda tuliona, tulisikia Baba, penye vilikukwaza na penye haukuona vizuri kwetu, utusamehe Baba. Tuko wenye dhambi, tungali tunavaa hii mwili yenye hayakombolewa. Baba yangu, utuwezeshe kushinda mwovu shetani. Tunapokuja mbele zako, tunaita nguvu za mbinguni zikuje mahali hapa, kwa sababu ulisemaka wawili ama watatu watakapokusanyika mjina lako, utakuwa pamoja nao. Na sisi tunaanza ibada yetu mjina la Yesu Kristo. Mipango yote ya mwovu shetani ipate kushindwa, lakini wewe Baba ukuje pamoja nasi, useme pamoja nami, usikilize pamoja na wanaotusikiliza, wenyewe watatusikiliza ku online, ku internet, nao wabarikiwe na wewe, ubariki na hii kusanyiko yote.
Amen. Amen. Amen.
Na mpendwa Idismas mwenye ametoka mbali na jamaa yake, naye umbariki pamoja nasi.
Amen.
Basi Baba yangu, unapotuzungumzia kila mmoja wetu mupatie sehemu yake.
Amen.
Basi tunapoanza tunajitia mikononi mwako, bariki wenyewe wamekutolea moya kumi na sadaka, wenyewe wamekutolea roho zao, wenyewe wamekutolea maisha yao ili uyetawale, kwa sababu nayo ni sadaka Baba.
Amen.
Ikupendeze kuanza pamoja nasi mpaka mwisho, mjina la Yesu Kristo tunaomba na shukuru. Amen.
Amen.
Tunaanza mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nafikiri kama hatutakamata leo muda kwa sababu ya sababu moja ama zingine, lakini Mungu atatuzungumzia kwa sababu hawezi kutuleta mbele zake na akose kitu ya kutupatia. Unajua ya kwamba tunapokuja mbele za Bwana mara na mara inatufaa tuwazie kenye kilituleta, kwa sababu kama uchungane na ile mara na mara shetani naye anakuwaka mwerevu sana, ila kupotoshe, akuoneshe ingine mafikiri, kwa sababu Roho wa Mungu iko hapa. Nawaambia Roho wa Mungu iko hapa, iko na expect every single part, anazunguruka, iko anaangalia kila roho yenye ilikuya na shabaha fulani, na ile roho ile shabaha njo yenye kwenye Mungu anabarikia. Mungu wetu atubarikie sana. Tusikie wimbo ya wokovu yenye kasi ya wokovu ni ya waimbaji hapa katika nyimbo za Mungu. Ni fupi sana, tutaweza mbele tuanze tuweze kuisikia.
Popote na Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndiyo raha.
Sana.
Amen.
Anasema au waimbaji wanasema popote kama uko pamoja na Yesu, vyote mambo yote iko salama.
Amina.
Na naweza lala. Kulala ni kusema ninaweza kufa, lakini nikiwa na Yesu sina shida, kwa maana ile siku ataniamsha.
Amen.
Na bila kuchelewa, tutaweza kusimama kwa kusoma neno la Mungu. Tutasoma katika Luka Mtakatifu, chapter 18, 18 to 26. Samahani, Luka 18 verse 18 mpaka 26. Nitaweza kusoma mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tena mtu mkubwa mmoja alikuya muuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nami utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Lakini alikuwa na mali nyingi. Yesu alipomuona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa mbingu wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Bwana alibariki neno lake na tuweze kuketi.
Amen.
Hapa tutazungumzia kuneno lenye linasema njoo unifuate, lenye liko pale kumstari wa 22, 22. Nitaisoma kwa Kiingereza, subiri, 22, I say, now when Jesus heard these things, he said unto him, Yet lacketh you one thing, sell all that you have and distribute unto the poor, and you too shall have a treasure in heaven, and come follow me. Anasema hapa eti akamwambia Yesu. Yesu alikuwa amekutana na kijana ule tajiri, alikuwa tajiri, akamwambia ule kijana alikuwa anatafuta uzima wa milele. Uzima wa milele njo yenye imetuleta hapa.
Amen.
Na ile siku ule kijana alikuwa na mali nyingi, lakini aliona ile mali haimtosheleze, lakini akaenda kutafuta uzima wa milele kwa Yesu. Bwana pewe sifa sana.
Amen.
Hapa ni ujumbe ambao nabii aliweza kuhubiri, aliuhubiri sana kwa vijana.
Japo na sisi watu wazima inatubidi kusikia hii neno kwa makini sana, lakini alizungumzia, alitilia manane sana ama msingi sana kwa vijana. Na huyu kijana alikuwa amelelewa katika jamaa nzuri. Huyu kijana alikuwa na wazazi wazuri wacha Mungu. Neno tutakaozungumzia kwa leo nimesema njoo unifuate, or Mkiingereza ama kwa lugha ya kigeni inasema come and follow me, ama kuja unifuate, ama njoo unifuate kwa Kiswahili mzuri. Unafuata nani? Watu wengine wanakuwa na watu wenyewe wanafuatia maisha yao kusema waifuate, lakini nabii anatuambia hapa inapasha kufuata, kuona mtu mwenye unafuata uone maisha yake kama ni nini, kama anafuata Bwana Mungu, kama maisha yake iko namna gani. Kwa sababu wa vijana leo mara na mara wako wanafuata marafiki wabaya, na wale marafiki wabaya mwisho inawapoteza. Mbele tuende kwa tusikilize hapa, naweza kuwapatia mfano ambao hii juma nilikuwa na mgonjwa ambayo alikuwa anatoka katika mwili, ni mzungu, kijana mzuri sana mwenye kuwa na umri wa miaka 18, alikuwa anatoka katika mwili na alikuwa ananiuliza, je, huku naona roho yangu ingali inapiga piga? Nikasamwambia uko sawa. Alikuwa anaona fasi kwenye anaenda, ati usiache nisinzie kwa sababu niko naogopa. Alikuwa naogopa kwenye iko naenda iko kabla, jinsi niliwaambia mbele utoe katika mwili, wanakuonesha fasi kwenye unaenda ulitumikiaka. Kijana mzuri alikuwa katika masomo mazuri, eh? Baba yake alikuwa mtu mkubwa, iko na mali, na mama yake wako pale wanamzunguka. Ananambia, ananiuliza, anatoa gusa, samahani, uguse kuroho isiende, niko naogopa, iko na woga. Ninamwambia, unamwambia ni Yesu? Aseme sikujua Yesu. Oh, niliona kwamba hamwamini, iko naona kwenye giza iko naenda. Unaona, na mtu mwenye haamini anaonaka kwenye anaenda, kwa sababu kumpatia Yesu maisha yako, asema ikamate, na siku moja ukiondoka ukuwe mikononi mwake, kwa sababu mwenye kwa mikono ya Yesu hakuwake na shaka, hakuwake na boga. Sasa ule kiana nikaona, nikamrehemu. Wakati alikuwa anasikia roho inaenda, anapiga msalaba. Ninaona kwenye anaenda, oh, ninamhurumia, ninamwambia unajua Yesu? Aseme mimi namusikiaka, lakini sijue kama ni nini. Nasikia Mungu, sijue hakunifundisha kama ni nini. Niliona kama sehemu yake iko giza kabisa, iko naogopa. Wakati anataka sinzia, anashituka, munishike mkono, niko nataka kufa. Huyu kiana sasa na yeye tuko tunaongea, wakati alikuwa iko na wazazi yake, walikuwa watu wakubwa wenye mali, na wakati uko na mali unafundishaka mtoto wako masomo mazuri ili akuwe mtu fulani na ajifalie na afalie watoto wazazi. Wazazi njo kenye wanafanyaka kwa watoto mara na mara wakati wako na kitu mwaye.
ama kitu fulani, ama wako na pesa. Sasa huyu kijana alikuwa amesoma, alikuwa na degree zote, alikuwa sasa amekuwa wa mtu wa mambo leo, mambo ya kisasa, alikuwa ameisha kuwa tajiri. Na wakati alikuwa amekuwa tajiri, kwanza aliheshimu sheria zote zenye wazazi wake walimpatia. Alikuwa wazazi wa ile wakati ya Musa, usizini, usifanye namna gani. Ule kijana hakukuwa anajua vitu ya kuzini, hakukuwa anajua vitu ya kuiba, vitu ya kufanya namna gani, uongo hakuna. Na Yesu alipomuona akamupenda. Juu alikuwa amekuja kwa Yesu. Mimi nawaambia asubuhi ya leo, wale wanaozitegemea sheria 10 hamunamo uzima. I'm telling you that ile 10 commandment hazina uzima mule ndani. Usiue, usizini, usifanye hivi. Ndiyo, kwa wakati ya Musa ilikuwa njo mambo leo, ilikuwa ya wakati yao, lakini kwetu sisi haina uzima kwao. Utaona, utasikia yenye ilikuwa na uzima kwa ule kijana. Ule kijana alikuwa ameshika ile amri 10 za Mungu, lakini ikafikia asubuhi moja akaendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nifanye nini nipate uzima wa milele? Akamwambia, unaniitia mimi alimwambia, Mwalimu, nifanye nini nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Kwa sababu alikuwa amemuita mwema. Na ile wakati akamwambia, Mungu njo mwenye iko mwema. Mwema mkirundi ni Roho Mtakatifu, lakini mwema kwa Kiswahili ni mtu mzuri. Unasikia mimi? Sasa kwa wakati ule Yesu alipomuona, alipomuuliza nifanye nini nipate uzima wa milele, Yesu akamwambia, unaniitia mwema ama mzuri nini? Kuko mzuri mwenye iko ni Mungu, naye njo anaweza kukubadilisha. Sasa akasema hivi, unazishika amri 10? Ndiyo, katika ujana wangu, katika utoto wake, wazazi walimfundisha kwenda kanisani, jinsi ya kuomba, jinsi ya kuheshimu Mungu. Msisinzie wapendwa, sitawakamata muda, kwa maana mwili yangu iko mbaya, sitawakamata muda mrefu sana. Sasa hapa Yesu akamwambia, unabakiliwa na kitu kimoja tu. Wakati Yesu alimuona, akaona katika utoto, ujana wake, kwa kweli wazazi walimfundisha amri 10 za Mungu na aliziheshimu, na baadaye akafunzwa, akapata elimu, akapata degrees, akapata na kazi nzuri, kwa sababu watoto wakubwa mara na mara wanapata makazi nzuri, wanajulikana na wengine wakubwa. Sasa akapata kazi nzuri. Alikuwa saa zingine alikuwa na gari, kama kulikuweko gari alikuwa na gari nzuri, kama kulikuwa farasi kule ile wakati alikuwa na farasi nzuri. Unaona? Sasa wakati alikuwa iko tajiri, wote wanamuogopa, akaona nakosewa kitu kimoja. Na wewe asubuhi ya leo naye nifuata, unakosewa kitu kimoja. Watoto mnakosewa Kitu kimoja, na ile kimoja ni follow me, ama njoo unifuate. Kwa leo watoto hawafuate neno la Mungu. Kwa leo unapatia watoto mashauri, lakini watoto hawazifuati. Ni kwa nini? Iko katika ujana, na ujana unamwambia mambo mingi ya kufanya. Nabii anasema katika ujumbe hii mambo yenye inaacha wa vijana wa mingi wanapotea. Mwa ile wakati wa vijana njoo kutaingia kwa miaka 15 mpaka 21. Hapo anasema 86% wa vijana wengi wanapotea, wako muvitu ya raha. Pale njo kijana anajisikiaka kama kwao wako na kitu fulani, njo anaanza kuona kama anasomea fasi mzuri, iko na akili, sijue kitu gani. Ile wakati njo kijana anajisikiaka damu iko inamuwaka, na kama hana mashauri mazuri, na ile wakati njo kijana anapoteaka. Na ile njo wakati nabii anatuambia, njo wakati kijana kama haamini mwa ile nyakati, basi umupoteze, unaweza kumpoteza, kwa sababu kuanzia miaka 22 kwenda juu, kijana kusema aokoke ni msaada ya Mungu aliye hai.
Amen.
Katika utoto anapaswa kufundishwa njia ya kumwamini Mungu. Ndio maana huyu alisema katika utoto wake alifunzwa, aseme nilifundishwa sheria kutoka utoto wangu. Lakini Yesu akaona zile sheria hazitoshe, akamwambia unakosewa na kitu kimoja, uende uuzishe mambo yako na unifuate. Na Yesu yuko anakwambia vile vyenye uko navyo kuroho, vyenye viko vinakupotezea wakati, uende uviuzishe, ufuate Yesu.
Amen.
Haujue kesho ni nini. Leo njoo yetu, lakini kesho hauijue.
Amen.
Eti ule kijana alikuwa na ma influences ama mashawishi. Mashawishi nawezi tokana na watu wenye unaishi nao. Lakini hapa nabii anatushauri, anatuambia ukuwe na ushawishi ama na influences ya watu wenye balishaokoka. Kiana kama uko na burafiki na watu wenye balisha habayaokoka, aseme na unaendelea kuishi nao, mimi nakushakia kama mwisho yako iko mzuri, kama utamwonaka Mungu. Anasema vile wenyewe watapenda kuisoma ama kuisikiliza, waisikie kwa kimakini. Ni ya muhimu sana kwa especially teenagers, kwa wavulana wengine wangali wadogo, na inaonesha kama ulianza mubaya utamaliza mubaya. Ukimaliza pamoja na Yesu, Yesu ndio mwanjilisi mzuri sana. Ukianza na Yesu uko na future yako yenyewe kwa mzuri. Sijue kama unaweza anza pamoja na Yesu unakuwa unasinzia katika ibada. Hapana, haiwezekani. Wamoja walianza mubaya, na I'm telling you, huyu kijana alipataka bahati ya kuonana na Yesu. I'm telling you, akapata bahati ya kuona Yesu. Yesu akamwambia uzishe ile, follow me. Na ile wakati angeuzisha angepata uzima wa milele.
Muone kilichokumpata sasa. Wakati alipokuwa amesikia ile habari eti nifuate, akakataa. Akakataa uzima wa milele yenye ilikuwa imefika kumulango yake. Na nyinyi mko mnaweza, na wenyewe wako wananifuata, saa zingine watakataa kufuata ama kupata uzima wa milele. Ile ya kusema njoo unifuate. Come follow me. Jesus said, come follow me. Na utapata eternal life. Utapata uzima wa milele. Mudunia hakuna uzima wa milele. Musheria zile za Biblia zenye watu wanasema usi hamuna uzima wa milele. But in Jesus life, in Jesus uko na eternal life na maisha yako itaboreka ya sasa na yatakayokuja.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina. Amen.
Nimeambia huyo kijana mwenye nilikuwa naye, nilimuona nikamhurumia, hakukuwa na Yesu mu maisha yake wa mzungu. Nikalia nikasema, Mungu wangu nisaidie. Ingekuwa asubuhi ya leo unafuata hii neno follow me, na hiyo ni Yesu iko anakwambia usifollow mie anatolo, nami nina follow Jesus, kwa sababu hapa Paulo naye anasema nami ninamfuata, mpige hatua zangu ndani ya zenu ndani ya zangu, kwani na mimi nazipiga ndani ya Kristo. Do you see that? So huyo kijana akapata bahati ya kuonana na Yesu, akapata kuona na follow me, na njoo unifuate, lakini akalizarau na akazarau uzima wa milele. Na wakati mmoja kulikuwa maskini Lazaro pembeni yake, na alikuwa hajali wa maskini. Akamuona hakukuwa na jali. Imagine-vous, mtu hakukuwa na uzima wa milele. Kisha sasa njo siku moja Lazaro alikuwa pale pembeni ya kwake, hakuweza kusema amsaidie, na japo alikuwa na pesa za kutosha. Hakukuwa na follow me, follow me ama you kuya unifuate, ngwino unkurikire, ile iko na maana sana katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu ule kuja unifuate utaonea ku Yesu, hautaonea ku mtu. Yesu anakuita kuya unifuate, haiko mhubiri, haiko pasteri. Ukiona pasteri, ukifuata pasteri utaanguka, ukifuata mhubiri utaanguka. Nilikuwa nasikia ujumbe moya katika huko Burundi, ni frere yetu, alikuwa anasema wamoja siwapati yake mimbari wa kutoka nchi moya, eti kwa sababu moya alifikaka kwangu, kumbe naye alikuwa hana njoo unifuate ndani ya maisha yake. Akataka baka sere moya wa ile asamble, akasema yoyo, kumbe na wahubiri kuko wenye hawana kuja unifuate. Anaenda tu kwa sababu iko na akili ya kusema, iko na lugha mzuri ya kutamka, lakini hana yule kuja unifuate muroho yake. Mungu atusamehe sana. Niliongea na mama moja mwenye tulikuwa tunaishi pamoja huko Uganda, nikamuuliza maisha yake, akanambia mimi niko hapa, unaona. Akanambia huko wa kanisa, huko wa huko Goma. Ndio Sehemu gani? Nikamwambia okay. Sasa wewe, akanambia pale kwenye unasema njoo kwenye kanisa yetu na kuwaka kwenye unasema njoo kwenye. Akashituka. Kama uko frere? Akasema kwa sababu gani? Sababu mimi nashituka pale ni wa frere. Ah, okay. Ndio. Sasa oh, na mie nilikuwa kasere, nikakumbuka maisha yake ilikuwa oh. Sasa nikamuuliza, sasa maisha yako unaikamata je? Unakusudia nini? Mama, mbona ungali na wakati huku ungali kijana, unajipanga namna gani? Kifo kikisha, unaona, oh, samahani, na sie huko kuko wafrere, lakini huko mmoja nilienda pastere moja akanitafuta, akatafuta kusema tusherati pamoja. Nikashtuka. Pastere, ase na ni wa hii ujumbe. Asema ule haiko kwa hii ujumbe. No, no, no. Usishitaki kwa hii ujumbe. Benye ni ba Kristu baba benye baamini haezi kukwambia ile. Unaona, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mchungaji iko towashi. Towashi ni bale mnajua towashi kuko benye balikuwa mbele ya kumfalme, benye balikuwa naitwa towashi eunuchs, balikuwa batu benye balishatoshwa uume, kuwa muume hawezi. Sasa wapastere nao mwenye aliitwa na Mungu kamilifu
Amen.
iko sawa towashi, hawezi, hana mbegu za kiume, hana nguvu za kiume. Kwa watoto ya Mungu iko towashi, hawezi hata mwanamke ajivike uchi, yeye anaona tu ni mwili sawa mwingine. Njo wenyewe walikuwa wanawisha wanawake wa wafalme, hawatawatamania kwa sababu tamaa ilishakaenda. Na wewe kama hauya tamaa ya dunia kama hayatoka ndani mwako, kumfuata Yesu vitakushinda, kwa sababu wengi wanakokotwa na tamaa ya ulimwengu. Na anapoona kwa mfano msichana mzuri, mwanamke mzuri mkanisa yake, anamfuata, kwa sababu leo njo mbinu za shetani zenye nafanya. Sasa tuko tunazungumzia huu kijana mwenye alienda kwa Yesu, alikuwa na Lazaro pembeni yake, hakumhudumia, alikuwa analia, alikuwa na vidonda vingi, lakini alipata kuona Yesu kumulango yake, akamuona mbele yake, hakukubali Yesu, akakamata, akakataa uzima wa milele. Njoo wakati moja alikuwa na mali nyingi, akasema, e nafsi yangu ufurahi kwa sababu uko na mali nyingi, umetegemeza mingi, umejenga gala, umetiamo vitu mingi vya kukula siku mingi. Sasa ukule na raha, kwa sababu utavikula siku mingi. Hakuyua magharibi ya pale kama kifo atagonga kumulango. Mungu atusamehe sana. Na wakati ilipofika asubuhi ya pale, huyo kijana alikuwa saa zingine alifika hata mukanisa. Watoto, I'm telling you, you sleep mumai wakati mbele tunakusanyika, hawezi kumaliza usingizi wako katika usiku, unaumaliza, unatafuta kumalizia mbele muibada. I'm telling you, you will be punished. Siku moja, follow me, iko nakwambia leo, follow me. Acha kusinzia. Sikia vyenye niko nakwambia.
Huyu kijana yeye naye hakupataka jinsi ya kusema asikie huyu follow me ama njoo unifuate. Akafurahishwa na mambo yenye alikuwa anaona, lakini alisahau kama hii maisha ya hii mwili iko na mwanzo na mwisho. I'm telling you, accept Jesus in this moment, na wewe utapata follow me, na atakuongoza na atakubariki, na wakati utakapokufa hawezi kukuacha.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa sana.
Amen.
Na hata ukuwe katika magonjwa na katika kifo, kifo iko inakubeba, kwa sababu uko na Yesu, hautasikia huzuni. Utasikia hata magonjwa haikwambie kitu. Hatunaumia, ni hii mwili iko inaumia, lakini roho yako iko kwa Yesu. Mungu akusaidie asubuhi ya leo, ukamate msimamo mzuri.
Amen.
Nabii kwa anatuambia matendo na maneno hayafi, hayakufake. Vyenye unatendaka, jinsi nilibambiaka, na vyenye unasemaka havikufake. Siku moja vitakuyaka. Nabii kwa anatuambia binanaswaka ku kanda ya sumaku ama hii cassette iki naongoza kwenye alifikaka hapa sherati, kanda iki na nasa. Kwenye aliiba, kanda iki na nasa. O Mungu atusamehe sana.
Amen.
Ukamate msimamo mzuri, kwa sababu ninawaambia hii, wavijana mingi wanajifurahishaka mu mambo mingi tu, anaonaka vitu ya neno la Mungu niko viko mambo havina maana. But wakati moja kifo iko anagonga kumulango, iko anasema hodi, kama ule kijana mwenyewe nilikuwa nawaambia, unaona giza nene njoo yenyewe inakuja, unasema hapana, hapana, munihurumie, msiache mimi nasinzia bandugu, nisione hivi baba, hivi niko nakufa. Nikamwambia hapana, hukufe, kwa sababu hakukuwa na follow me. Wa vijana nawaambia, hii njo wakati ya kukamata Yesu namna mzuri, na sisi wazee njo wakati ya kusema tushike sana Yesu, tusimuache wakati ya mwisho yetu ikiisha, kwa sababu tunajua leo yetu, lakini hii saa njo yenyewe tunayua, hatuyue ya kesho na saa zenyewe zitakuja hatuzijue, wapendwa.
Amen. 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 Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Sasa wakati ile asubuhi, kijana alikataa Yesu na akakataa kusaidia maskini Lazaro alikuwa pembeni yake, akajifurahisha na mambo ya kisasa. Biblia inatuambia alikuwa anavaa nguo za mbarau za watajiri, na alikuwa kiongozi. Biblia inasema alikuwa ruler mkiingereza, alikuwa mkubwa mkiswahili. Sasa siku moja hakujua kama mwili wake ni udongo, utaenda katika udongo. Kifo akagonga kwake, na mbele ya pale huyo Lazaro akafariki. Kwa maana Lazaro alikuwa anamupenda Mungu. Katika ujana wake alikuwa ameisha kumupatia Yesu maisha yake. Hata vidonda vilikuwa vinamuuma, vinamsumbua. Hata alikuwa na hana chakula, alikuwa na tafuta kusema achangie na umbwa, dogs.
Wakati dogs wanawapatia chakula, akatafuta kuchangia nao, lakini uzima yake ilikuwa kule ngambo ya mto mparadiso. Sasa wakati amekufa, akachukuliwa na wamalaika, Bible says. Akasema akachukuliwa na malaika. Nani? Lazaro. Lazaro alipochukuliwa na malaika, wakamubeba katika kifua cha Ibrahimu, akafarijika pale. Wakati tunapokufa tukitoka katika mwili, unasikia kwanza ginzi aliingia katika kifua cha Ibrahim, iko nafarijika, iko na wako wana mufariji. Mnajua kufariji iko na kuwa kukua comfort, ha? So iko napata kutulizana kwa matatizo yote ya safari yake alipataka mateso, iko namutuliza pole sana, na hautaonaka ile vidonda, hautaonaka ile mguu kukatiwa, hautaonaka kukua kilema, hautaonaka kuwa mjane. Tulizana, umefika kifuani mwa baba yako na mateso imekwisha, hautaonaka kifo tena. Iko na tulizishwa na asubuhi, ile asubuhi na ule tajiri akafariki, kwa sababu sisi sote tuko na mwisho wetu, wapendwa. Samahani. Siku moja kila mtu iko na kitu kenye kitamuweka mwisho wa maisha yake. Samahani. Nasema hivi, kuko kitu yenye maisha yetu siku moya itakuwa mwisho. Sijui utakutanaka na kitu gani, sijui ni bugonjwa, sijui ni aksida. Lakini yule tajiri asubuhi ya pale akashuka, Biblia inatuambia akaingia what can I say? Akaingia mu enfer, ni kule Jehanamu, kuzimu. Wakati alipofika kuzimu, kwa sababu kule kuzimu hamuna raha, wapendwa, mwenye haya paonjaka, eti nabii aliwezaka kuoneshwa mateso akafika kule kuzimu. Kule kuzimu, wakati alipopigwa risasi na rafiki yake, sasa akaingia mkoma. Wakati aliingia mkoma akafika kule kuzimu. Kule kuzimu, wakati alipofika kule kuzimu akasikia maumivu yenye kule. Eti hata wanifanye namna gani, wanikate mkono kumkono vipande, naweza itika, lakini nisiende kule kuzimu. Eti kuko mateso makali sana. Usipende kijana, usijibebe kuzimu. Kuko wa vijana wenye wako wanajibeba kuzimu kumakazo vyenye huku naona haushughulikie hata maneno ya Mungu. Unashinda musimu from morning to the night, uko musimu hawezi sikia neno la Mungu. Ndiyo vifuate, lakini follow me kwa nakwambia njoo unifuate.
Amen.
Kama huvifuate, siku moja vitakuyaka. Eti vyote venye tunafanyaka na vyenye tunasemaka havikufake. Aseme na sauti ya Yesu ingali hewani,
Amen.
iko inaenda, iko inasema na sauti yako vyenye uko nafanya mubaya ama mzuri, biko vinaenda biko nazunguluka. Lakini kama umeitika Yesu, Yesu anakokotaka vile vyote venye ulifanyaka vibaya, anavilundika fasi moya. Biblia inatuambika, samahani, anavikamata anavilundika pamoya, anavitupa katika bahari ya kusahau.
Amen.
Unapomuitika Yesu. Sasa ule tajiri habikukua, akashuka kuzimu. Alipokuwa akiteswa, Biblia inaniambia hivi, akainua macho akaona juu, akaona mtu mmoja mwenye hakuweza kujali. Wapendwa, oh my God, Mungu akusaidia asubuhi ya leo ukamate msimamo, follow me, one day will come.
Amen.
Atakuyaka, sijua atakamata, utakuwa msimamo gani? Follow me. Anasema Jesus, unifuate leo mwa muujana wako. Siku moya vile venye huku nasikia hapa na hii ujumbe iko inaingia ku cassettes ama kukanda ya sumaku, iko inakamatwa na ginzi huku nasinzia, iko inakukamata huko kanda yenye kuna kukamata, iko inakamata. Siku moya mbele utoke katika mwili ta hii ni nani ulishaka sahau, but you can forget, but God doesn't forget. Mungu hawezi inasahaulika wakati umemwamini Yesu, umempatia maisha, anavivuta mwa ile kanda, kunakuwa kanda ingine mpya yenye inachomoka ya kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ule kijana alikataa ile kumtumikia Yesu, akapenda mali yake, lakini alipofika kule kuzimu, alipoinua macho akasema, mimi namjua ule ni Lazaro. Lazaro nihurumie. Kule hakuna huruma. Wakati umetoka mwa hii mwili, kule kuko conscience yako ingali natumika, ingali nakumbuka venye ulifanyaka, juu viko vinaonekana mikono machoni mwako. Sasa akakumbuka, akaona venye alifanyiziaka Lazaro, aseme usione vile, uchomeke tu hii kidole mumaji uniletee kuulimi. Unasikia? Haiko takopo. Oh my God, alikuwa amefika mu wakati mubaya. Ile ya kujifurahisha ilikuwa imeishaisha, ile kukula vizuri, kupata wanawake wazuri, anacheza nao. Unajua watajiri wana kila mwanamke wa aina yote anapenda mjue, na kama iko anaona mwanamke mrembo anaweza kumupatia gari na pesa fulani, lakini amujue. Ni watu wabaya, lakini roho zao hazipati yake Yesu. Alipomuona na kijana mwenye anasoma, alikuwa anasema juu ya vijana sana sana, akaona kule Lazaro nihurumie. Oh, alikuwa na haja, anataka msaada kwa Lazaro. Ule mwenye alizarau, mwenye hakusaidia, iko anamtafuta kwa msaada. Ni ole sana kutafuta msaada mwenye uliimaka, ni vigumu sana. Ulimudharau kisha amekuwa fasi ingine na unaanza muomba msaada, ni vigumu sana. Sasa alipomuona akamwambia, samahani, unipatie ukuye kidole tu. Yeye hakukuwa ana neno la kujibia. Ibrahimu njo mwenye alijibia pahali pake, akamwambia eti haweze kufika pale, eti mtoto yangu ukumbuke. Na Ibrahimu akamuitikia kama ni mtoto yake. Juu alikuwa anamwambia Ibrahimu, baba yangu, Lazaro akuje niletee tu mai kukidole. Unasikia mtu mwenye nahitaji mai kukidole, haiko kukoko.
Mm.
Oh, maumivu makali sana.
Yeah.
Lazaro alikuwa anafarijika na Ibrahimu akamwambia, mtoto wangu, kumbuka, remember, follow me, alikuyaka kwako unifuate, ulimukatala. Na isipokuwa ile wewe ulikuwa unafurahishwa na mambo yako, lakini Lazaro iko pembeni yako anateseka huku mjali. Na ingine hapa na nyie tuko na matengo kabambi, kuko shimo iko kubwa sana yenye natutenga, hawezi kufika pale. Mtu mwenye amefika huko hawezi fika pale, na wa huku kule hawezi toka fike huko. Akamuomba kitu kimoja kingine, baba, mimi najua niko na wandugu watano, nao walikatalaka, nao ni watajiri, hawajue kuangalia wamaskini, wanaonaka neno la Mungu wanalipuuzi, wanafikaka mukanisa wanajiona kwamba ni watajiri. Hii mwili na wadanganya. Samahani, umwambie Lazaro aende kule awaambie kwamba niko unateseka, wasikuje kwenye niko. Wakiona mtu mwenye amefufuka katika wafu, labda wataitika. Ibrahimu akawaambia, huko Musa na Eliya wako kule, kama hawawafuate nao watakuya pale. Unaona? Sasa huyu kijana akazarau njoo unifuate kwa wakati wake.
Mm.
Matendo tunayofanya ikinanaswa
Amen.
mbele kule ku future life. Msizanie kukufa njoo mwisho, msiogope kufa, muogope zambi.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana.
Amen.
Ule kijana alikuwa na uzima wa milele mikononi mwake, lakini akaizarau. Na wakati alipoizarau, yote wakati vimekwisha, akaviona kuzima, akajiona kuzimu. Mungu nisaidie, Mungu akusaidie na wewe asubuhi ya leo. Ule follow me umusikie, kwa sababu maisha ya ujana iko sawa kama maua. Biblia inatuambia ujana ni sawa maua ya bondeni, ya mule mubonde. Mnajua maua kwenye wanapandaka maua mubonde kwenye kuna kuwaka maji. Aseme maisha yetu, our life, it's like a flower. Na ile flower iko bondeni. Asubuhi unaona ua inachanua vizuri, iko inamerameta, lakini evening, magharibi, inakuwa ilisha kunjamana. Njo maisha ya mwanadamu.
Mm.
Maisha ya mwanadamu haina mamiaka mirefu. Ujana wako kama utie kwa Yesu, uko na ole kubwa sana. Na maneno yenye niko nabambia hapa asubuhi haiko maneno yangu, ni maneno ya Mungu.
Amen.
Siku moja yatakuyaka. Mungu atusaidie yakuyake, na iki naonesha maisha yako kama ulishaka ipanga kwa Yesu, na siku moja umuonake na uzima wa milele upate.
Amen. Amen. Amen.
Asubuhi ya leo tunakomeshea hapa. Mungu akusaidie.
Mungu anisaidie. Huyu kijana hakuweza kuitika njoo unifuate, akakataa uzima wa milele ambao ulikuwa umefika mbele zake. Wewe unayenifuata, Yesu anakwambia njoo unifuate. Na wakati njoo anakwambia unifuate, vile vyenye ulikuwa unapenda hauvipende tena. Wakati ungali na tamaa inakusukuma kudunia, kwa sababu hii mwili iko ndani tamaa mingi mbaya. Iko tamaa ya macho, tamaa ya usherati, tamaa ya kuoneana, siwe vitu vibaya sana mwa hii mwili, I'm telling you. Lakini mwisho wa hii mwili ni udongo, na inakwambiaka, lakini sio ndio nitafutia hata mwanamke hii ta musika moya, usiende nitafutie hii mwili, hii mwili. Kama roho yako, nafsi yako lishakaipatia Yesu, namwambia mwili, kesho utakufa, usinishawishi, ninakujua uko mubaya, uko rafiki mubaya. Vijana mnashawishikaka na vitu mingi, muko na barafiki siyuwe, wale barafiki yako wanaweza kukushawishi vitu mubaya. Angalisho yenye wanakushawishi, kama ni mupagana atakushawishi kwa vitu mubaya, kama ni Mkristo atakushawishi kwa vitu mzuri. Angalisho wakati anakushawishi, wapendwa wenyewe wanakuwaka na warafiki wapagani, hakuna kama uko mzazi tumaini yake kama kuko kitu kizuri kenye kinatokea pale. Kama ni kijana, utasikia mambo yenye imefanyika kule mabaya. Kama ni msichana, sijue utasikia vitu yenyewe wamemfanyizia vibaya kule juu ya barafiki yake mubaya. Kuko barafiki mubaya wa wasichana wenyewe wanaenda kutafutiana wa vijana wengine wasichana. Kuko na wa vijana wenyewe wanaenda kutafutiana wa binti. Wa binti wako wanatafuta wa vijana, wanaenda tafuta wa vijana ndio wenyewe wanaenda watafuta. Unaona? Jihadhari. Utafikaka kule, utakosaka jinsi ya kutoka kule, utaombaka Mungu nisaidie, hakuna msaada. Wa mingi wa vijana wenyewe wako wanakufa kwa siku za leo, mambo mingi kunafanyika sana sana ni usherati. Uko nasikia muhoteli kijana alikufa, msichana alikufa. Mungu atusaidie,
Amen.
tupatie Yesu maisha yetu.
Amen.
Sijue asubuhi ya leo umekamata msimamo gani, lakini Yesu yuko anakuambia follow me, come and follow me.
Amen.
Live. Acha ile mambo yenye kunafuata. Inawezekana kuko venye kunafuata, hata sai niko nasema kuko venye uko naona vyenye swate ni Mungu iko nakuonesha ama ni shetani. Mungu iko nakuonesha side ya kusema come and follow me, uniitike na unifuate. Shetani anakuambia acha kuogopeshwa,
Amen.
lakini hakuoneshe mwisho wako. Mungu atusaidie sana. Mungu anikumbuke na mimi.
Amen.
Mungu anisaidie na wewe akusaidie. Ile mwisho wetu ikifika, tukutane Bwana, na siku moja tutapumzika.
Amen.
Wapendwa, ijapokuwa najisikia mwili mbaya, lakini kwa Yesu hakuna shida.
Amen.
Mungu ni mwema all the time, anatupenda.
Amen.
Na najua yenye tunafikiaka
Amen.
shetani wakati umemupaka mavi mumacho, wakati umemkataa unampaka shetani mumacho, anakusumbuaka na kupigaka munjia mingi. Mungu atatukumbuke.
Amen.
Na wapendwa wenyewe walikuwa wanatufuata huko Roosevelt mwenye alitufuata, Bwana mubariki. Ombeni naye alikuwa anatufuata online, Mungu ambariki naye. Jacob Patrick na wengine wametufuata wengine, na ndugu mhubiri kutoka Goma anaitwa Nobel, naye alitufuata akatuma salamu zake, tunazipokea mjina la Yesu Kristo, naye abarikiwe. Na Doret Ngenz alitusalimia na wengine wametufuata online.
Amen. Amen.
Mungu awabarikie sana. Nao nawatakia kufuata huyu, njoo unifuate,
Amen.
kwa maana maisha yetu wakati taisha, mwisho wake njoo nifuate atakuyaka.
Mm.
Mungu atubariki.
Amen.
Amina, uweze kutuongoza kwa ombi la kutengana na kutuombea kutengana kwetu.
Mm.
Na mimi nataka enda hospitalini. Mungu atawabariki. Amina atahudumia wageni wetu kwa kurudi. Na mimi kuko mtoto anataka nihudumia kwenda hospitalini. Mungu awabariki, mzidi kutuombea.
Amen. Amen.
Mnajua maombi ya Wakristo inasaidiaka mhubiri kusimama.
Amen.
Ninawaambia pasipo maombi singesimama hapa jinsi nilikuwa najisikia na singesema neno lolote, lakini mimi nashukuru Mungu kwa sababu kwa maombi nimeacha, nimesimama mbele zenu.
Amen.
Bwana apewe sifa sana.
Amen. Amen.
Basi Amina, tuombee ombi la kutengana, na hadi tuonane kesho ikiwa Mungu ataturuhusu, na mubarikiwe na Bwana.
Amen. Amen.
Mtakatifu Mungu uliye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa uko mwema.
Amen. Amen.
Tumeona presence yako katikati yetu.
Amen.
Tunasema jina lako lipewe sifa.
Amen.
Baba, tumetoka sikia neno lako, tunapenda tukufuate, tunapenda tuache njia zenye hazikupendeze tukufuate.
Amen.
Tusaidie, ututie nguvu. Kuko madistraction mwa hizi siku za mwisho, shetani anaona siku zake zinakaribia kuisha. Baba, utusaidie, ututie nguvu.
Amen.
Bila wewe hatuwezi kitu.
Amen.
Me tunahitaji mkono wako wa ushindi.
Amen.
Ulisema tukuite na utaitika, na sie tunakuita juu tunajua ya kwamba wewe njo unapatia nguvu wenye habana nguvu.
Amen. Mm.
Baba, tunavunja kila nguvu za giza zenye zinawezi potosha watoto yako, mjina la Yesu Kristo zishinde.
Amen. Mm. Amen.
Mtumishi wako amenena kwa upande wako, mbariki.
Amen.
Me pepo ingana msumbua na mletea mwili kwa mdhaifu, mbele aende kwa hospitali. Tunavunja kila nguvu za giza mjina la Yesu Kristo, utupatie bon sante.
Amen. Amen. Amen.
Baba, ulisema katika vidonda vyako tumepata uponyaji, na sie tunaamini kitu kimoya, ulikufa juu yetu Seigneur, ulizarauliwa, ukiacha utukufu, ile yote ilikuwa juu sie tupone.
Amen. Mm. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana mwa ile vidonda vyako tunakusii uheshimu imani ya watoto yako Seigneur, uheshimu imani yetu na uonekane kama Mungu katikati yetu.
Amen. Amen. Amen.
Natarudia, rudie pamoja na kila mmoja wetu, uendelee kutubariki na kututia nguvu.
Amen. Amen.
Tunajua siku moya tutakuonaka Seigneur.
Amen.
Tunapenda ile siku wakati utaitaka wa ndugu wa Maryland Wapite hapa wadéfiler, na sie ile siku tukuwe pale.
Amen.
Tuwezeshe hata majaribu inaweza kuwa mingi msafari, tuvumilie, turésister uovu ibilisi.
Amen. Amen. Amen.
Merci, uende pamoja nasi, tushindanie kila nguvu chafu za mwovu ibilisi.
Amen.
Naombeni mwenye haiko hapo, mtie nguvu Seigneur, wenye walitufuata online uwabariki.
Amen.
Zaidi ya yote utupatie sie wote uoga wa neno lako na utupatie kuwa watoto watiifu kwa neno lako.
Amina. Amen.
Asante kwa yote, tunaomba na kushukuru mu jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Tutaonana kesho ikiwa Mungu anaturuhusu.
Amen.